Au kumfundisha afanye kazi, awe na adabu, awe na heshima. Sasa unamwacha. Ndugu alikuwa anawadharau, kazi alikuwa anadharau, anaamka saa 3, anaamka saa 4, anafanyiwa na house girl, na wewe mwenyewe umemwendekeza, umemdekeza. Hapo sasa mtoto anakosa pa kushika, akili yake inashindwa kumudu hali atakayokutana nayo. Ndio tumezalisha kizazi laini sana. Watoto wanakimbilia ulevi, watoto wanakimbilia dawa za kulevya, kwa sababu walidhani wazazi wao wangekuwa pamoja nao muda mrefu, na wazazi wao wameondoka. Wewe kwa sababu ulipata shida, hutaki mwanako apate shida, kumbe haujui unatengeneza tatizo. Fundishe mtoto athamini kazi, athamini watu. Usimpe tu vitu hivi hivi bure bure, fanyishe kazi athamini, na hilo utakuwa umemsaidia sana.